Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein, lakini wakati huu tuelekee huko Tel Aviv ambapo mamia katika mji huo wanamtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kumaliza vita huko katika ukanda wa Gaza, wakisema ni wajibu kukataa kuhudumu kwa wanajeshi wao katika eneo la Gaza ambalo kila siku watu wamekuwa wakiuawa. Waandamanaji wanashiriki katika maandamano ya kupinga vita huko Gaza na serikali katika medani ya vita huko Tel Aviv, ambapo waandamanaji wanaitaka serikali ya Netanyahu kuachana na mpango wa mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza. Takribani zaidi ya watu 1,000 wamekusanyika usiku katika uwanja wa Habima wa Tel Aviv kwa maandamano ya kupinga vita yaliyoandaliwa na muungano wa wanaharakati wa amani wa Israel na Palestina na makundi ya haki za kibinadamu ambayo yalijumuisha wito wa wanajeshi kukataa kuhudumu katika vita. Hata hivyo, walishambulia hatua za Israel katika ukingo wa Magharibi na kuachiliwa kutoka jela kwa walowezi wanaotuhumiwa kumuua kwa kumpiga risasi mwanaharakati wa Kipalestina Awdah Hathaleen wiki hii, hata kama jamaa zake Hathaleen wanaendelea kubaki gerezani. Katika hali isiyokuwa ya kawaida kwa maandamano ya Tel Aviv ya ukubwa huo, mmoja wa wazungumzaji katika maandamano hayo ambaye ni mwigizaji Yossi Zabari alishutumu Israeli kwa mauaji ya halaiki, neno ambalo linatutisha zaidi kuliko tendo lenyewe, alisema. Anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekuwa ni gaidi na amekuwa akihakikisha watu wanauawa kila kukicha katika eneo la ukanda wa Gaza. Hili halikubaliki, anasema mwandamanaji huyo ambaye pia inadaiwa ni moja kati ya wasanii nchini Israel. Waandamanaji hao wameendelea kuzidisha wito wa kumtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuondoa majeshi nchini Palestina, hasa katika eneo la ukanda wa Gaza. Israel imekataa kwa muda mrefu madai ya jumuiya ya kimataifa na washirika wa kutetea haki za kibinadamu kwamba inafanya mauaji ya halaiki huko Gaza, ikisema kwamba inafanya jitihada za kuzuia madhara ya raia ambayo yanazuiliwa na Hamas kutumia raia wa Gaza kama ngao za kibinadamu. Waandamanaji walinyanyua picha za watoto waliodhoofika wa Gaza na mateka wa Israel. Skrini kubwa kwenye jukwaa ilisomeka kwa Kiebrania na Kiarabu, inatosha kwa mauaji, inatosha kwa njaa, inatosha kwa kuachwa. Hivi sasa huko Gaza kuna msichana mdogo mwenye njaa ya chakula na mvulana mdogo ana kiu ya maji. Kiongozi mwenza wa kundi la waandamanaji wawili wa Standing Together alitoa wito wa kuwepo kwa mapambano ya pamoja ya Wayahudi na Waarabu wakiungana kwa pamoja, huku akisema kuharibu maisha hapa hadi serikali ivunjike, lazima uhakikishe hili haliendelei. Hatupaswi kufikiria kuwa sio jukumu letu na kwamba hatuna la kufanya, kwa sababu inawezekana kukataa na ni jukumu la kukataa kutumikia vita hivi, alisema, huku umati ukiimba kataa. Mwanaharakati Ghadir Han ambaye alijitambulisha kwa kupigiwa makofi kama raia wa Kiarabu na Palestina alisema katika hotuba yake kwamba kuanzia Jumapili makundi mengi ya amani yatajenga hema la mapambano kwenye uwanja wa karibu wa Dizengoff ambapo vitendo vya usumbufu na mapambano yasiyokoma vitatokea. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani.